Katika kuongeza ufanisi kwenye utendaji kazi na kutoa huduma bora kwa wateja wake, watumishi wa Shirika la Umeme Tanzania TANESCO Kanda ya Ziwa wameshiriki mazoezi ya pamoja, kucheza soka na michezo mbalimbali ili kuwasaidia kuongeza ari kazini. Watumishi hao wameshiriki mazoezi hayo leo Februari 22 mwaka 2025 katika uwanja wa Mirongo jijini Mwanza, yakihusisha mbio fupi yaani jogging, mazoezi mepesi, mchezo wa soka, kukimbiza kuku, lede na kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali katika kituo cha watoto yatima cha Hisani kilichopo Ilemela mkoani Mwanza. Meneja wa TANESCO mkoa wa Mwanza, Mhandisi Godlove Mathayo, amesema michezo hiyo inawafanya wafanyakazi kuzaliwa upya na kwenda kuimarisha utendaji wao wa kazi.
TANESCO tunafanya mabonanza kila mwisho wa mwaka kwa maana ya kukaribisha mwaka na kuuaga mwaka. Kwa mfano hili ni kwa ajili ya kuaga mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Lengo la bonanza ni kuweka wafanyakazi kwa pamoja. Unajua, mara nyingi tunakuwa tuko busy, tunafanya kazi, hatuna muda, lakini bonanza kama hili linakutanisha wafanyakazi wote na uongozi, kwa maana ya kwamba kwenye bonanza kama hili sasa hakuna manager, hakuna kiongozi. Kama ni jogging tunafanya wote, kama ni kukimbia tunakimbia wote, kama ni kucheza tunacheza wote. Kwa hiyo ni siku pekee ya mfanyakazi ambayo anakuwa sasa yuko pamoja na uongozi. Kwa hii inampelekea mfanyakazi awe karibu na uongozi. Lakini pia kwenye mazoezi, unajua mazoezi ni afya. Kwa hiyo inasaidia walau kuweka miili sawa ya wafanyakazi. Yameonyesha improvement kwenye kazi. Hali ya kazi imekuwa kubwa. Mfano hapa tunapotoka hapa, yani wafanyakazi wanakuwa kama wamezaliwa upya. Kwa hiyo hali ya kazi inakuwa ni kubwa sana na matokeo yanaonekana.
Afisa Rasilimali Watu TANESCO mkoa wa Mwanza Nicela Heradius amesema mabonanza kama hayo huimarisha uhusiano wa wafanyakazi, huku baadhi ya wafanyakazi wakieleza walivyonufaika na tamasha hilo.
Sasa mimi kama afisa rasilimali watu, mabonanza kama haya mara nyingi huwa yanaimarisha uhusiano kwa wafanyakazi miongoni mwao. Kama mnavyoona hapa, wafanyakazi wote tumeungana na tunasherehekea kwa pamoja kwa michezo mbalimbali, na lakini pia tutaenda kushiriki tendo la huruma ambao tutaenda kwenye kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo kukutanika kwetu huku na kuungana kwa pamoja, kusherehekea kwa pamoja inaimarisha ushirikiano, lakini pia inahamasisha wafanyakazi kuwa wamoja.
Kwa jina naitwa Mhandisi Gladness Calistus Ngedula. Bonanza hili kikubwa zaidi ni kuweka afya zetu fiti na kuweza kukutana wafanyakazi kwa ujumla ili tuweze kufahamiana na kuweka ukaribu zaidi katika kazi zetu.
Kwa jina naitwa Charesi Budodi, mimi ni mtumishi wa TANESCO kwa Mwanza. Umuhimu wa bonanza hili kwanza kabisa ni kukutanisha wafanyakazi kama unavyoona hivi. Kwa hiyo the purpose ya hii bonanza ni kuhakikisha kwamba wafanyakazi kwanza tunafahamiana, ndipo tutakuwa wamoja.
Kwa majina naitwa Mhandisi David Michael Chisoti, ni mhandisi kutoka ya kanda. Mabonanza kama haya ina maana kubwa, kwanza yanaweka wafanyakazi pamoja katika kufahamiana, lakini vile vile yanajenga afya. Na tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu Injinia Nyamuhanga kwa kutupa nafasi hii na kutuwezesha katika kanda ya Ziwa kwa pamoja kama hivi na kuweza kushare ideas.
Katika kurudisha kwa jamii, shirika hilo limetoa msaada wa mahitaji mbalimbali yakiwemo ya chakula kwa kituo cha watoto yatima cha Hisani chenye watoto 100 kilichopo wilayani Ilemela, ambapo mkurugenzi wa TANESCO Kanda ya Ziwa Mhandisi Gaspar Msigwa ametoa wito kwa wananchi kujenga utamaduni wa kuwakumbuka watoto wenye mahitaji maalum.
Katika kusherehekea sikukuu hii tumekuta kwamba tusifanye sisi peke yetu, tukaweza kutafuta kitu chochote kuja kutoa zawadi kwenye kituo hiki cha watoto yatima. Kwa hiyo tumesha kabidhi zawadi kama sehemu na sisi ya malezi kwenye kituo hiki. Tumeonana na watoto, tumewaona kweli na tumewauliza watoto wanapatikana vipi, kwamba huwa wanapatikana kupitia ustawi wa jamii. Ni kwamba watoto hawana baba, hawana mama, na ni kweli ukiwaona wanatia huruma, mavazi yao, chakula chao. Kwa hiyo kwa hali tulivyotembelea, tumeona tunaenda kuhamasishana na wafanyakazi wenzetu ili angalau kila baada ya miezi 2 tutembelee kwenye kituo hiki kwa ajili ya kutoa msaada wowote ambao upo, na pia tutahamasishana yeyote ambaye ana nafasi kwa familia, mtu mmoja mmoja unaweza ukaja ukatoa kwa ajili ya kusaidia malezi.